Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord. Ndio.
Yona sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inaenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja na Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yona akaambiwa, inuka uende Ninawi,
Ndio. Yes.
huu mji umechafuka. Inuka uende Mbagala.
Ndio.
Inuka uende Kisarawe.
Ndio mama.
Inuka uende Vikindu.
Amina. Ndio.
Yona akajiepusha na uso wa Mungu.
Ndio.
Mwanadamu, utaenda wapi ujiepushe na uso wa Mungu?
Hapana mama.
Haiwezekani.
Ndio.
Akaona merikebu, akalipa nauli, akapanda amkimbie Mungu. Mungu hakimbii wapendwa.
Ndio mama. Yes.
Akasema Tarshishi kule nikienda Mungu hanioni, sikanituma huku Ninawi. Ninawi wanavuta sigara, Ninawi wanakunywa, siendi. Naenda Tarshishi kule kuna wapendwa,
Ndio.
nikaimbe huko haleluya.
Yes.
Merikebu ikapata msukosuko, Bwana akatuma upepo.
Ndio. Yes.
Watu wakasema, jamani, si kawaida habari, kuna kitu cha tofauti, tupigeni kura, mtu huyu vipi?
Ndio.
Akasema mimi kweli mgeni. Akasema kura ikamwangukia Yona, akatupwa baharini. Lakini Yona bado alikuwa na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Wakati samaki anammeza Yona, yuko kwenye tumbo la samaki. Kwenye tumbo la samaki hakuna hewa.
Ndio.
Kwenye tumbo la samaki hakuna chai.
Kweli.
Kwenye tumbo la samaki hakuna ubwabwa, hakuna njegere.
Ndio. Yes.
Yona akamkumbuka Bwana.
Yes, Lord.
Sijui ukiwa kwenye tumbo la samaki unamkumbuka nani?
Ndio mama.
Mahali pa shida, mahali pa udhia, mahali pa karaha, mahali ambapo unaona hapa ni shimoni, nikidumbukia nimekwisha, unamwambiaga nani?
Ndio. Ndio.
Yona akasema na samaki, akamwomba Bwana, Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, nimekukimbia kumbe wewe haukimbiwi, Mungu nisaidie. Soma mstari wa 10 anasema, Bwana akasema na yule samaki, naye samaki akamtapika
Yes, mama.
pwani. Bwana asifiwe.
Amina.
Sauti ya Mungu inaweza kusema na mtu yoyote.
Ndio.
Sauti ya Mungu kama alisema na samaki, anaweza kusema na maadui zako, anaweza kusema na wanaokupinga, anaweza kusema na wanaokuchawia, anaweza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama. Yes. Amina.
Samaki akaambiwa, nimesikia maombi ya Yona kwenye tumbo lako, mbebe taratibu, mpeleke mahali pawazi, mpeleke bichi, ukamtapike, kila mtu amuone.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna vitu vyako vimemezwa, nyumba yako imemezwa, choo chako kimemezwa wewe, afya yako imemezwa, mchumba wako amemezwa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mchana wa leo, kwa upako wa Roho Mtakatifu, natamka ya kwamba kuna vitu vyako vinaenda kutapikwa.
Yes. Leo. Ndio.
Afya inatapikwa, pesa zinatapikwa.
Amina. Amina. Ndio.
Kama ni wewe, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes.
Wewe umekaa tu, Umepanga tu. Kodi karibu inaisha. Sijui inaelekea wapi.
Ndio.
Kuna mtu ameshika nyumba yako mahali.
Yes.
Lazima ujue kusikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Ujue nyakati Mungu anapoongea na wewe.
Ndio mama.
Tatizo la watu hawajui Mungu anapoongea, hawajui.
Ndio mama.
Unajua mimi kuna nyakati fulani nakuwa kwenye maombi, nataka Mungu aseme, halafu Mungu aseme. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Nakaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu sema, asemi ngo.
Ndio.
Naangalia kulia, naangalia kushoto, asemi. Siku ambayo na mambo yangu tu binafsi, nashughulika na mambo binafsi, unaona Mungu ndio anasema.
Yes.
Unashangaa, mbona hapa nipo kazini? Mungu anakuambia usinipangie muda wa kusema na wewe.
Ndio mama.
Wewe ni mali yangu.
Amina.
Watu tumekuwa na utaratibu mno. Kuanzia leo vunja utaratibu wako.
Yes mama.
Acha utaratibu wa Jehova uendelee kwenye maisha yako.
Ndio. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unashangaa, unapiga pasi, Mungu anaongea.
Ndio.
Mungu anaongea.
Yes mama.
Inabidi uweke pasi pembeni, ukae mkao kumsikiliza Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ulikopanga muda wako, ukasema leo siku naitenga tatu kavu.
Ndio. Ndio.
Bwana aseme, utafunga tatu kavu, utamaliza. Bwana hasemi ngo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Usimpangie Mungu utaratibu.
Ndio.
Walokole mna taratibu zenu zimekuwa za dini. Ndio maana Mungu wakati mwingine haonekani, maana utaratibu.
Ndio mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie, siku hizi zinakuja.
Yes mama. Ndio.
Utakuja hapa, sisi tunaondoka kwenye ibada. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Sio utaratibu, si saa ngapi morning glory, saa ngapi Sunday school. Kuna nyakati zinakuja, taratibu hizo zitaondoka moja baada ya nyingine.
Amina mama. Ndio.
Utashangaa asubuhi tukiingia hapa tunaanza kusifu na kuabudu.
Yes. Ndio.
Tukimaliza ni sadaka.
Amina.
Tukimaliza ni neno, tunaondoka.
Ndio.
Wewe utaratibu, saa hizi itakuwa sadaka ya madhabahu.
Ndio.
Ngoja nisogee. Ukija kweupe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lazima tumwachie Roho wa Bwana nafasi afanye kazi.
Yes mama.
Lazima tuvunje taratibu za wanadamu. Ndio maana Bwana hashuki.
Yes. Ndio.
Yaani tumekuwa taratibu mno. Saa fulani, oh haleluya, ni Sunday school, haleluya. Alafu kuja hapa anashuhudia, anafundisha nani fulani, simwelewaji.
Ndio.
Unaenda kunywa chai pale kwenye genge pale. Nipeage machapati mawili, maharage mniwekee hapo na chai ya rangi.
Ndio mama. Sema mama.
Kweni kwako pale.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wenzao akija pale hawajanywa chai, wanakunywa haraka haraka. Niwekee haraka haraka chapati moja haraka haraka, haraka niingie. Naona ni Mungu, fanyeni haraka haraka. Wewe umekaa pale
Yes mama.
chapati saba.
Amina.
Chapati saba.
Ndio.
Watu huko wanamasha, wanaosha moto huko. Kwa jina la Yesu tunabomoa, tunaharibu, tunavunja.
Yes.
Yaani, nipe na kamaji kama
Ndio.
wameanza huko ndani.
Ndio.
Wewe upone kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina mama.
Mautaratibu haya nimemuomba Bwana, Roho wa Bwana yavunje vunje, yaharibu haribu.
Yes Lord. Amina.
Tuongozwe na Roho wa Bwana.
Ndio.
Hivi unasikia raha gani ukija hapa maeneo ya Mlima Moto huku ndani? Hapo eti huko nje. Zatangea juzi. Sijakuona wiki nzima.
Ndio.
Huku ndani, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunaangamiza, tunavunja mamlaka za giza ziangamie. Weni, huyu naye anachukuaga muda mrefu.
Ndio.
Ulivyokuwa unakula mavitumbua kule, wewe hujachukua muda wewe.
Ndio mama.
Wewe acha hizo wewe.
Yes.
Acha hizo wewe.
Ah, ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ah, makofi yako ni dhaifu sana.
Yes.
Makofi yako hayana utukufu.
Ndio.
Mpigie makofi yanayostahili.
Amina.
Ongeza makofi zaidi.
Yes mama. Ndio.
Mautaratibu
Yes.
tayavunja vunja vunja.
Jina la Yesu.
Kuna makanisa wanaabudu saa 12,
Ndio.
saa 5 akashatoka. Namjua aliye mwamba aliyeniokoa, wanatoka zao washaabudu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Utaratibu tutayavunja haya. Tunaingia asubuhi tunafanya maombi, alafu tunatoa sadaka.
Yes.
Hata kama haupo kaa huko na sadaka yako, tunatoa aliyopo,
Ndio. Yes.
alafu tunawaombea baraka za Bwana, alafu wanainuliwa zaidi.
Ndio.
Alafu ukija tunakutana nawe kule, ubariki. Naona magari, kwani kuna harusi? Magari yanaelekea hivi, kwani kuna harusi? Ibada imeisha. Ha, ndio vipi hivi?
Ndio mama.
Ndio mambo gani haya? Yaani ndio hivyo.
Yes mama.
Utaratibu tumevunjika.
Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Yes.
Kwani kuna kitchen party huku?
Ndio.
Naona magari yote yanaelekea huku. Nilikutana na gari ya Malukasi, ya mama nani, inaelekea hivi hivi. Naona yote yameongozana huku, yanaelekea kama mwenge mwenge. Kwani kuna nini? Ibada imeisha.
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Matendo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mamaye alichukuliwa na watu, ambaye aliwekwa katika kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi. Akasimama akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Watu wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yaliyompata. Bwana asifiwe.
Amina.
Mengine huku utaendelea kusoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Watu walimpeleka kiwete kwenye mlango,
Ndio mama.
wakamweka mlangoni.
Ndio.
Bwana, leo tumeamua kuleta kwenye mlango huu mzuri uombe sadaka.
Yes.
Tutakurudia jioni. Usikie wanaomba omba, wanaoga wanagawanaga. Ni kwa hiyo kuona watu ambao wanaendeshwa kwenye vigari, wanaendeshwa wale watu wazima wanaoendesha wale ambao ni walemavu, waga wanapata posho.
Ndio.
Mtu anamwendesha mtu anapenda naye Kariakoo mpaka posta, naomba, naomba nisaidie, nisaidie, alafu ule anachukua jioni, wanagawana.
Ndio.
Mambo hayo yameanza kwenye Biblia. Wakamchukua akamweka kwenye mlango. Bwana, mlango ndio huu. Watu wakipita hapa, changamka. Changamka upate kitu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kiwete akakaa pale kwa matarajio makubwa.
Ndio.
Wakapita watumishi wa Bwana Petro na Yohana.
Yes.
Akawaangalia kwa makini sana akitarajia kupata msaada. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Petro na Yohana walikuwa na suluhisho la kudumu la kiwete.
Yes mama.
Umuombe Bwana akupe suluhisho la kudumu la shida ulionayo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.